Wewe hujasoma, alafu mtu anakuambia sema yes, si huyo mtu anakudharau sana, eh? Na ndio hiyo wameleta kwa kiti ya Matungu. Mimi nataka niwaambie watu wa Matungu, mtu asiwadanganye.
Hakuna.
Wenye kuamua mambo ya Matungu ni nyinyi.
Hapo.
Tunaelewana? Mko tayari kuamua? Mko tayari kuamua? Mimi nataka niwaambie hivi. Sawa sawa.
Nitakuvunja na tuende.
Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, wakati mnachagua mjumbe, mchague mtu ambaye anajua shida ya mwananchi mdogo. Mchague mtu ambaye ako tayari kufanyia kazi mahali. Mchague mtu ambaye hana kiburi. Mchague mtu ambaye ni muungwana, anaweza kufanya kazi na watu wote. Na mimi niko tayari, nitamshika mkono kuhakikisha kwamba hii Matungu inabadilika. Nauliza watu wa Matungu, mtanipatia mjumbe wa kufanya kazi? Mtanipatia mjumbe wa kufanya kazi na yeye? Hebu nione wale wanasema tutafanya kazi hiyo pamoja. Sawa sawa.
Hapo.
Tuko pamoja? Sikizeni my friends.
Nasikiza.
Bunge la Kenya, mtu asiwadanganye atipeleka pale mtu kwa sababu ya ukoo yake ama peleka huko kwa sababu ya kabila yake. Bunge la Kenya inaongewa lugha mbili peke yake, Kiingereza na Kiswahili.
Kiingereza.
Na kule inashughulikiwa mambo ya wananchi wa Kenya.
Hapo.
Ninyi mnanielewa? Kwa hivyo kama mtu anataka mtu ya ukoo ama mtu ya kabila yake, atafute kiti ya mzee wa mitaa ama council of elders. Inatakikana mtu ya ukoo na mtu ya kabila. Lakini kiti ya bunge inahitajika mtu mtumishi, mtu kama Murunga ambaye anafikiria mambo ya wananchi. Tunaelewana?
Kanyo.
Tuko pamoja?
Kanyo.
Basi mimi nataka niwaambie ya kwamba tutashirikiana pamoja. Mimi naona kila mtu ako na watu kidogo kidogo hapo, sawa sawa. Mimi mkiamua, mimi nitashika mkono.
Wewe laini bwana.
Lakini leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya hii memorial football ya rafiki yangu.
Laini.
Na mimi ninajua ya kwamba nimeambiwa kuna women football ambayo imechezwa groups nne, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Mimi nimesema nitatoa shilingi 75,000 ili tuwagawie namba 1 30,000, namba 2 20,000, namba 3 namna hiyo, 15,000 na mwingine 10,000. Sawa sawa.